Mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania (TIC), Gereyadi Teli, amezitaja nchi 10 zinazoongoza kwa kuwekeza Tanzania, huku akisisitiza kuwa uwekezaji huo unachangia kwa kiasi kikubwa katika kuongeza ajira kwa Watanzania. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Teli amezitaja nchi hizo kuwa ni nchi ya China, Uingereza, Marekani, Visiwa vya Mauritius, India, Vietnam, Umoja wa Falme za Kiarabu, Kenya, Australia na Misri. Teli amesema kuwa wawekezaji kutoka nchi hizo wamekuwa wakiwekeza katika sekta mbalimbali kama vile kilimo, viwanda, madini, huduma na miundombinu, na hivyo kuchangia uchumi wa nchi na kutoa nafasi nyingi za ajira kwa Watanzania. Amewataka Watanzania kutumia fursa zinazotokana na uwekezaji wa kimataifa kwa kushirikiana katika miradi mbalimbali na kuboresha stadi za kazi ili kuendana na mahitaji ya soko la ajira. Amefafanua pia serikali kuwa itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa kupunguza urasimu, kuongeza ushirikiano na sekta binafsi, kulinda maslahi ya taifa katika kila mradi wa uwekezaji. Naitwa Grace Kuni, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Ni ongezeko la wawekezaji wa ndani. Sasa hapa tulizungumza kwamba lengo la Mheshimiwa Rais la kufanya yale maboresho, na niliyokuwa nawaeleza kwamba hata nyie wote huku mnaweza kuwa wawekezaji, lengo ilikuwa ni kuwasaidia Watanzania kuweza kunyanyuka. Mtanzania yote mwenye mradi, mwenye nia aweze kuwa mwekezaji, asikwame, ajue kwamba serikali yake iko hapa kwa ajili ya kumsaidia yeye kuwa mwekezaji. Na katika miaka minne ya uongozi wa Mheshimiwa Rais kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wawekezaji wa Tanzania. Hii takwimu kabla ya mwaka 2021 ilikuwa ni 10%. Watanzania 10% ndio walikuwa wana uwezo wa kumiliki na kutambulika kama wawekezaji. Sasa hivi imefika asilimia takriban 35. Lakini pia hapa kwenye ubia na penyewe pameongezeka kutoka takriban 5% mpaka sasa hivi 23%. Kwa hiyo miradi ambayo ina mikono ya Watanzania wamo ndani ni miradi ya Watanzania na miradi ya ubia. Ukijumlisha yote hii miwili unapata takriban 57%. Kwa takriban 60% ya uwekezaji una mikono ya Watanzania, 40% ndio miradi ambayo inamilikiwa na wageni kwa 100%. Matarajio yetu ni kwamba hii namba itafika 50% ndani ya miaka miwili ijayo, na ni matarajio yetu kwamba itaendelea kukua hadi kufikia mwaka 2030. Tunataka Watanzania wawe wamiliki wa uchumi wao. Ndio lengo la Mheshimiwa Rais, ndio sera yake, ndio sheria alizotunga na ndio matokeo tunayoyaona kwenye takwimu za uwekezaji. Kwa hiyo hakuna kipindi ambacho Watanzania wananufaika na uwekezaji na maboresho na mageuzi ya kiuchumi katika nchi yao kama kipindi cha awamu ya sita. Kwa hiyo sisi sio nchi ambayo tuna wawekezaji wengi kutoka nchi moja. 10 bora, nikutajie ni 10 bora za wawekezaji nchi zinazoongoza kwa kuwekeza nchini Tanzania. China namba 1, namba 2 Uingereza, namba 3 Marekani, namba 4 visiwa vya Mauritius, namba 5 India, namba 6 Vietnam, namba 7 Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, namba 8 Kenya, namba 9 Australia, namba 10 Misri. Kwa tuna marafiki kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Kwa hiyo hatuna shida na mwekezaji kutoka sehemu yoyote. Watakuja wale ambao wanapenda utalii, mnafahamu mkienda Zanzibar, Wataliano wapo. Hatuna shida nao. Kwenye viwanda kuna watu ambao wao wakizalisha mashine ni gharama nafuu zaidi, India, China, Vietnam, hatuna shida nao. Kwenye nishati wapo ambao wako sophisticated zaidi kwenye nishati jadidifu, ikiwemo makampuni kutoka Ulaya, Ufaransa na kwingineko, wapo. Kwenye maembe na maavocado na maua tunao majirani zetu ambao tunashirikiana nao kwa karibu na wenyewe wapo. Kwa hiyo ningependa pia kuwaeleza tu Watanzania kwamba upana huu wa fursa unatuletea ndugu jamaa na marafiki kutoka sehemu mbalimbali, na hakuna nchi moja ambayo inazidi kwa wingi nchi nyinginezo. Lakini furaha yetu sisi si kwa wageni. Furaha yetu sisi Ni hii takwimu ambayo tunaiona inaongezeka ya Watanzania. Na ni matarajio yetu kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, hili jedwali hili linazidi kukua, litazidi kukua, litazidi kukua, ili hizi fursa zote ambazo tumekuwa tunaziona katika uwekezaji na zenyewe ziweze kuwanufaisha zaidi zaidi na Watanzania. Kwa hiyo niwaombe hata wale ambao wanafanya kazi kwenye uwekezaji wa wageni wawe macho, wajifunze. Ukiona jina la mashine, njoo ulize TIC kwamba bwana, hii mashine shilingi ngapi nikitaka kuiagiza hapa. Tuna mashirikiano na benki, benki ya Azania ni wabia wetu, benki ya CRDB ni wabia wetu. Njoo uliza, unaweza na wewe ukaweza ukaanzisha kiwanda chako kidogo na wewe ukakua. Kwa chukua ule ujuzi, anza jambo lako, jua kwamba serikali yako iko nyuma yako na itakusaidia. Haya ndiyo yale ambayo niliyasema mwanzoni. Mheshimiwa Rais anapojipambanua kuthamini uwekezaji ni kwamba anakuthamini wewe Mtanzania na ndoto yako ili aweze kukusaidia uweze kuitimiza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.